Nimeenda Marekani na nimewaona wakazi wa Marekani. Ninyi wa Tanzania mnaweza mkafika mahali pa kutamani sana. Wakati mwingine mtu anasema mpaka anasema bora ningekuwa mfungwa Marekani, bora ningezaliwa paka Marekani kuliko kuzaliwa mtu hapa au kuwa mfungwa Marekani. Lakini nataka nikwambie system ambazo nimeziona za kiuchumi kwa mtu mmoja kuinuka, Tanzania ina heri kubwa sana. Sema amina. Yaani ina afadhali kubwa sana. Ni rahisi sana kijana aliyemaliza university leo na kesho na kesho kutwa akainuka haraka sana, kwa sababu most of people hawana madeni. Lakini kuna system za nchi zilizoendelea ambazo unakuta kila kitu ni mkopo, nyumba mkopo, gari mkopo, suti uliovaa mkopo, kiatu mkopo, pochi mkopo, yani kila kitu ambacho umevaa umeenda ni mkopo. Walikuja Wamarekani hapa, marafiki zetu, tukawapeleka, nikiwa mchungaji wa Kariakoo, marafiki zetu tukawapeleka kwa washirika wetu wako Kunduchi, wanamiliki magorofa makubwa, gorofa la milioni 200, milioni 300. Wanauliza umekopa kwa miaka mingapi? Tulipoambia, yule jamaa anasema hatujakopa chochote, ni nyumba yangu nimeijenga kwa hela yangu. Wengine walianguka, tukaanza kuwazimia kwa mwagia maji. Hawaamini ya kwamba unaweza ukatembea bila mkopo, na unajikuta kila kitu unachokifanya kinaishia kwenye mikopo. Hamwezi kunielewa, mtanielewa baadaye, ila wale wa Marekani huko waliko wameelewa kile ambacho nimeongea, na haswa Waswahili wanaokaa huko wana shughuli. Wengine walifika haraka, magari ya bure, sijui nyumba za bure, wakaingia kwenye mkopo. Oh my God, wanapita mapito magumu sana kwa sasa.